Mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara za wapumbavu ambao hawajui ya kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Usikiache kinywa chako kikoseshe mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu aukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, ni kuna pointi kama sita hapo za kuangalia. Ule mstari wa kwanza na wa pili vinaendana sana. Jambo la kwanza tunalojifunza katika mistari hiyo, uwe makini na maisha yako. Na jambo la pili tunalojifunza katika mistari hiyo ni kumkaribia Mungu kwa moyo wote. Kumkaribia Mungu kwa moyo wote. Na jambo la tatu ni ujihadhari usitoe dhabihu za wapumbavu, ama kwa lugha nyingine ungesema jinyenyekeze mbele za Mungu. Jambo la nne tunaloliona katika mistari hiyo tuliyoisoma, unaponena maanisha mbele za Mungu. Na jambo la tano tunaloliona katika mistari hiyo, mstari wa 4 mpaka wa 6, ni ondoa nadhiri zako. Unapoweka nadhiri ni kiapo, iondoe. Kiweka nadhiri mahali popote kama mtumishi wa Mungu, iondoe. Na jambo la sita ni mchukulie Mungu kwa umakini mkubwa, kwa uangalifu. Mambo yanayo yamhusu Mungu yachukulie uzito wa aina yake, yape umuhimu wa pekee. Ni mstari wa 7. Sasa kwa sababu ya muda nitaongea machache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaongea yote haya, nitaongelea machache ili tujaribu tumeshakwenda na muda mrefu sana. Lakini nianze kutoa mfano au nieleze kichwa cha somo letu kabla ya kutoa mfano huo. Ni ibada ya kweli. Tuseme wote, ibada ya kweli. Ibada ya kweli. Ibada inaambatana na kutoa. Na kutoa, kuna kutoa kwa aina mbili. Kuna kujitoa wewe mwenyewe na kuna kutoa dhabihu. Na tumesoma Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, tukasema ya kwamba tujitoe kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ule mstari wa pili anasema ya kwamba lazima tubadilishwe, tufanywe upya nia zetu. Kwa hiyo ibada ukisoma toka mwanzo, ukianzia, mwalimu wangu alinifundisha chuo Biblia aliniambia hivi, kama kuna jambo linaleta utata, ukitaka kulielewa unalitafuta kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utapata, maana Biblia haijipingi. Kwa hiyo kama kuna jambo unaona halieleweki vizuri, unaanzia mwanzo. Sasa ukitaka kuelewa ibada kwamba lazima iambatane na dhabihu, utaenda Agano la Kale walipoanza kumpa Mungu ibada. Utaona namna ambavyo hao watu walikuwa wanatoa dhabihu, na dhabihu walikuwa wanatoa vitu, ng'ombe, mbuzi, kondoo, na zile zilikuwa zinatolewa. Dhabihu ikitolewa ikienda madhabahuni, ilikuwa inachomwa. Kama ni ng'ombe alitolewa na rangi za aina mbalimbali, akiingia madhabahuni akitolewa dhabihu alikuwa anabadilika na kuwa ni majivu. Na wewe unapaswa ujitoe kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu. Hauishi tu kujitoa kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu, lazima uwe tayari kubadilika. Umpe nafasi Mungu akubadilishe, abadilishe nia yako, abadilishe mambo unayokuwa unayajua, abadilishe misimamo yako, abadilishe mitizamo yako ili iendane na ile ambayo Mungu anaitaka. Bwana tusaidie sana. Mfano mmoja, nianze mfano huu hapa. Ndugu mmoja alienda kwa mtumishi wa Mungu mmoja, akamwambia mtumishi wa Mungu, mimi nimeokoka na mke wangu ameokoka, lakini akapata nafasi ya kwenda kusoma chuo cha ualimu. Nikalipa ada, nikamfungashia na pocket money. Alipokuwa anarudi nyumbani, amemaliza chuo, akaja na ananiambia, mume wangu, nimekukosea, nimekutenda dhambi. Hivi ninavyoongea na wewe, mimi ni mjamzito, nina mimba. Unayo halali, unayo haki ya kunifukuza au kunisamehe. Sasa yule baba akasema, mke wangu, ulikuwa na shida gani? Fedha za matumizi mimi nilikupa, na kama ziliisha huku nipigia simu nikakwambia sikupi. Sasa mbona umenitenda hivi? Akaambia, baba, ndio maana nakuomba unisamehe ama unifukuze. Kwa kweli nastahili kufukuzwa, nimetenda dhambi, nimekukosea wewe na Mungu mbinguni. Yule baba akaenda kwa mchungaji. Mchungaji, umefundisha nisamehe, mke wangu amenifanyia A B C D, unasemaje? Wanasaidia sana. Wewe ungesemaje? Bwana nisaidie sana. Jumatano tulikuwa na mjadala, na ule mjadala ulikuwa unahusika sana na watoto wanaopatikana nje ya ndoa. Tukakubaliana, tukafika mahali tukawa tunaelewana kwamba baba akija na mtoto, yule mtoto naye mbele ya Mungu ni mtoto, anastahili haki. Hapo tukakubaliana. Utata ukaja na mama naye akija na mtoto, hapo inakuwaje? Bwana tusaidie sana. Mfano mwingine, baba mmoja alikuwa na binti anayempenda sana, katoa fedha, kamaliza form 6 kwa gharama, shule nzuri ya hali ya juu.
Kampeleka chuo kikuu kwa gharama zake. Wanamwambia baba, mbona huvai koti? Anasema nasubiri mwanangu atakapomaliza chuo akaolewa, ile siku ya ndoa yake navaa suti, na nimeshainunua, nimeiweka chumbani kwangu, ila vinginevyo mimi sivai koti. Ila mwanangu atakapokuwa amemaliza, alikuwa na watoto wengine pia. Yule mtoto akasoma form chuo kikuu akamaliza. Alipomaliza chuo kikuu tu akamaliza na ujauzito, lakini sio ujauzito tu, na ameathirika. Baba ikafichwa fichwa, lakini hatimaye si lazima jamaa mimba sinakuwa. Baba atafichwa, lakini mimi nitafanyaje? Tajua. Lakini sasa huyu dada, huyu mtoto hakuja tu na hao wameokoka jamani, sio kwamba ni wapendwa. Sasa baba anafanyaje sasa hapo? Bwana asaidie sana. Pointi yangu ya msingi hapo ni kwamba tujenge tabia ya kumpa Mungu ibada ya kweli. Bwana asaidie sana. Kama haujabadilika, ule mstari wa pili wa Warumi sura ya 12, turudi pale tuangalie kidogo. Turudi pale tuangalie kidogo. Utapata majibu ya hayo ambayo yanahusiana na hawa, na huyo mzazi, na hao wazazi, na hao wa baba. Warumi sura ya 12 mstari wa pili anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Bwana asaidie sana. Msifuatishe namna ya dunia. Unajua kuna mambo mengine tunafanya sio dhambi, lakini kwa kweli mimi yananipa taabu kidogo. Bwana asaidie sana. Sio dhambi, siwezi kusema ni dhambi, lakini inapata shida. Tuna vijana hapa kanisani kwa mfano. Unakuta kijana ameshona kama nilivyoshona suti hii, suti hii jamani, ni wamama wamenitengeneza wa mission nzima hii suti yangu. Sasa wameninunulia kitambaa kama hiki, niende kwa fundi, napatana na fundi anashona, inaenda sambamba na mguu, yaani kama kungao kalivyo, inakwenda hivyo hivyo, inakwenda hivyo, halafu inaishia huku juu, inaishia huku juu, na shona mishona hivi, halafu haina looks, haina mkanda. Kila kitembeo na kakuta kijana ameokoka yuko. Yaani mimi napata tabu, sijapata jibu. Neno la Mungu linasema msifuatishe namna ya dunia katika mambo yote. Katika mambo. Kwa mama nisiongee sana leo. Huu mfano tosha niotoa. Bwana asaidie sana. Lakini lazima tuwe tayari kubadilishwa nia zetu. Neno la Mungu limesema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Uwe mwangalifu. Jamani, Mungu ni Mungu. Unapogusa mambo yanayomhusu Mungu, Mungu anasema uwe mwangalifu. Na Mathayo amesema maneno kama hayo hayo. Mathayo anasema hivi, mstari ule wa sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana tusaidie sana. Lazima tuwe makini sana tunapokuja nyumbani mwa Bwana. Unapochukulia mambo yanayomhusu Mungu, ni mambo gani unayazingatia? Ni mambo gani unayapa kipaumbele? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 anasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate. Lazima kuna mambo tunapaswa kuyaepuka. Kuna vitu tunapaswa tuviweke pembeni, hata kama vinaweza vikaonekana ni vizuri, vinapendeza, ili kusudi tuweze kuwa waangalifu. Tuweze kuwa waangalifu. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 27 anasema, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone ijapokuwa hawi mbali. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana, tumuiteni yeye. Tunamtafuta kwa kuhakikisha kwamba tunatoa kipaumbele kwa ibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia unakuwa mwangalifu unavyovaa, muonekano wako. Unajua hatuwezi kumuona Mungu aliyoko ndani, tutakuona wewe ulivyo, unavyoonekana. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Uonekano wako unaonekanaje? Sasa tunakuwaje na tahadhari? Unapoenda nyumbani kwa Bwana kuna mambo ya kuzingatia. Unajiandaa kwenda kwenye ibada. Jamani, wote hapa mnaoga. Hakuna ambaye hafanyi maandalizi ya kuoga. Hakuna mtu tu anaamua kwenda kuoga naoga tu bila kufanya maandalizi. Na hasa kwa sisi ambao tunakaa uswahilini, hatuna yale mabomba ya juu yanayoonyesha kama mvua, tunafanya maandalizi. Utatafuta maji, utachota maji, si ndio? Unaandaa sabuni, si ndio? Na taulo na wengine na vingine vingine mnaandaa. Hata tunapoenda kwa Mungu kuna maandalizi. Naona wakina mama wanaposonga ugali wanafanya maandalizi, wanawasha moto, wanachemsha maji. Na sisi tufanye maandalizi. Sijui ni wangapi kabla ya kuja kwenye ibada wamefanya maandalizi. Amejiandaa kwamba naenda kanisani kukutana na Mungu, naenda kuongea na Mungu, naenda kwenye ibada. Sijui ni nani hapa kati yetu aliyefanya maandalizi akajiandaa kwa kuomba, aangalie moyoni mwake amesema nini, ni mambo gani ameyafanya yasiyompendeza Mungu, ni maneno gani ameongea ambayo hayambariki Mungu, akaomba toba kabla ya kuja hapa. Nani amejiandaa? Au umekuja tu madamu ni kanisani, unakuja unavyotaka? Mungu anasema jitunze Mungu wako. Ningetegemea tumeomba, unajiandaa kuja kwenye ibada. Ningetegemea umesoma neno la Mungu likuchunguze, maana unaposoma neno la Mungu linakuchunguza, linakuonyesha tabia yako, ni kioo kinachotuonyesha ulivyo. Ukitaka kufahamu ulivyo, soma neno la Mungu, linakuonyesha tabia yako. Hivi jamani, mwalimu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano akikualika au kitualika, jamani, personal unapokea simu kutoka Ikulu, Mr. Bahati au Bahati Mwakatobe, Rais wa Jamhuri ya Muungano ana maongezi na wewe leo saa 3. Nafikiri mama hatalala siku hiyo. Bwana usaidie sana.
Ni nguo gani? Ataangalia kwenye kabati yake, ni nguo gani nivae leo nikaongee na rais wa Jamhuri ya Muungano? Hata mimi ni suti gani ambayo nikiivaa watu wanasema hii pasta hii ndio yenyewe hii. Nitachagua kati ya suti zangu na ipi nikivaa itaonekana hii ndio. Umefanya maandalizi? Jambo la pili, mkaribie Mungu kwa moyo wote. Anasema maana ni heri kukaribia ukasikia. Maana ni heri ukaribia ili usikie. Ni heri ukaribie usikie Mungu anasema nini. Mungu anataka heri ukaribie. Kuna watu wengine ibada hatuna habari. Kuna watu wengine ibada hatuna mpango. Unajua katika ibada Mungu anasema na sisi, Mungu anatuchonga, Mungu anatutengeneza ili safari yetu isiwe ni ya hasara, ili safari yako na yangu isiwe ni bure. Jamani, tunaelekea, tuko tunasafiri, lakini katika safari hii lazima tukaribie ili Mungu aseme nasi, atueleze anapenda watu wa namna gani, watakaoenda mbinguni ni watu wa namna gani. Ni watu waliojaa masengenyo, ni watu waliojaa kusingiziana, ni watu wasiopendana. Hello. Bwana Yesu tusaidie sana. Ni watu wasiojali, hawana habari na ibada, hawana habari na ibada, hawana habari. Mimi nachukulia mfano, ninapoona ibada zinadolola za kanisani, ninajua nyumbani ndio kabisa. Bwana wasaidie sana. Nyumbani ndio nikiona ibada, namna ambavyo watu hatujali mafundisho, namna ambavyo watu maombi, tukisema ni maombi, watu wanapokuwa hawajali, najua na nyumbani kabisa watu kuomba ni ngumu. Watu wako bize na kufukuza shekeli, wanatafuta hela. Wako watu bize wanatafuta hiki. Sawa, ni jambo jema tutafute, lakini tujue chimbuko la fedha ni Mungu. Hata ukikumfukuza hiyo shilingi bila Mungu kukutangulia na kukuongoza, haufiki mahali panapotakiwa. Bwana tusaidie sana. Wako watu walizifukuza hizo shilingi na kweli wakazipata kwa njia zao na kwa namna zao, lakini zimewafikisha wapi? Jamani, tuna watu na mifano iliyo hai mengi, ameacha mali kiasi gani? Bwana tusaidie sana. Hivi jamani, rais wetu, mimi nilikuwa nikifika hapo naambiwa kwa Mkapa. Siku moja nikaenda kule Mvumero, unaelekea kama unaenda Turiani, njiani hapo naambiwa hapo hapo ni kwa mzee Mkapa. Hii siku moja napita hapo sehemu nyingine, hii shule hii ni ya, lakini mzee yuko wapi leo? Zile mali alizofukuzia ziko wapi leo? Anasema ni heri ukaribie usikie Mungu akiongea na wewe. Bwana atusaidie sana, ili Mungu akupe nguvu, akupe uwezo wa kukabiliana na changamoto zilizopo, akupe neema, akutangulie, akulinde, akusaidie. Karibia na moyo wako wote. Unajua kama hujakaribia mbele za Mungu kwa moyo wako wote, mimi nafananisha na wanaosafiri na ndege. Mnapokuwa mmeingia kwenye ndege, mkiwa mmeingia pale bado haijaondoka, ukakutana na rafiki zako wengine mmesafiri pamoja. Wakati nakaribia kuondoka, kunakuwa na dada sijui kaka anakuwa anatoa maelekezo. Anaelekeza, jamani, sasa funga mkanda, sasa fanya hivi, ikitokea dharura mitungi ya gesi iko mahali fulani, ikitokea dharura ikifanya hivi, mlango wa dharura ni huu hapa.
Lakini watu wanakuwa hawamsikilizi. Wako wanasalimiana, wako wanaambia na nini, ndugu lala hapa siku nyingi lele. Wengine wako dirishani, wako busy, wako busy. Mimi huwa naona hata Zanzibar kwa wakati hizi meli zimekuja, boti mpya za Kilimanjaro, tunapokaribia kuondoka sasa, jamani, tukifika sehemu fulani bahari na kunatokea misukosuko, msiogope. Lakini ukiona umechafuka, kuna mifuko iko hapa, hapa sijui nini kiko hapa, elelele kiko hapa, lakini watu wako busy. Hapa siku nyingi shahe, hapa la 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 la. Hawasikilizi, hawana habari kabisa. Ngoja kitimtimu kianze. Siku moja kitoka kitimtimu, palikuwa hapatoshi. Wale wageni kwenye boti wanatapika mpaka wanaserereka. Lakini aishaambiwa bwana, ukitaka ukiingia huko ukiona umetokea ndani yote, unakimbia mahali fulani, unachukua mfuko wako. Hawakumbuki habari ya mifuko kwa sababu hawakuwa wanasikiliza. Watu wa Mungu, tunapokuja nyumbani mwa Bwana, Mungu anasema na sisi. Mungu anaongea na wewe kwa njia ya nyimbo. Na Mungu ni wa ajabu. Wale wale tunaowazoea MKC, Messi, Nuru Kwaya, wao na mambo yao, wao ndio wanaongea na Mungu, anasema na wewe. Lakini hatusikilizi. Kuna watu hapa kwaya zimeimba. Sisi tumekuja kanisani. Muulize wamama wameimba wimbo gani? Hapa hapa tu, hata kama ningetoa hela nikamwambia nakupa 10,000 uniambie, wewe si uko mbele. Niambie wamama umeimba wimbo, hakumbuki. Hapa si niko nahubiri. Kuna mtu hapa, kama tungekuwa aminifu hapa, kama nitoe 10,000 au hata 10,000 tuambie jamani, anayekumbuka mistari niliyoisoma aniambie ni ipi, mistari gani nimesoma hapa. Wengine hawakumbuki. Mungu anataka tukaribie, tusikilize. Bwana atusaidie sana. Unajua, ili umsikilize mtu unajitoa kwake kusikiliza. Uwezo kumsikiliza mtu ambaye msikiliza. Mimi nina uwezo ukawa unanisikilize. Nafikiri na wewe unao uwezo huo. Bwana tusaidie sana. Jipenda kusikia. Mungu anasema na sisi usikie. Kuna ndugu ametoka Burundi hapa ametupa unabii. Kuna mtu kimwambia amezungumza, nimemwona ameruka ruka pale mbele. Si hakuna amesema nini? Hajasikia. Kwa nini? Kwa sababu hakujitoa kusikiliza kwa moyo. Bwana tusaidie. Mungu akusaidie. Amen. Mungu akusaidie. Jenga tabia ya kusikiliza Mungu. Jenga tabia ya kusikiliza Mungu. Shetani akasema, anamwambia Mungu, Ayubu 1:9, anamwambia hivi, huyu Ayubu yu amcha Mungu bure? Yu amcha Mungu Bwana, yu amcha Bwana bure? Mungu, Shetani anamuuliza Mungu, huyu wewe Ayubu anasema anakucha wewe, anakucha bure? Kuna watu ambao wanangoja ili Mungu wamsikilize Mungu, lazima kuna kitu, kuna faida fulani wanaiona tangible. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani hapa kuna watu waamini, mnapoona watu hapa hawaamini ya kwamba ni watumishi wa Mungu. Anaamini wako hapo kwa sababu kuna kitu wanapata tu. Yaani hao wako hapo. Hawako hivi hivi. Hawakubali ya kwamba wako hapo kwa sababu wao wanampenda Mungu, ni watumishi wa Mungu. Anasema ta hao wako hapo kwa sababu kuna kitu wako wanapata. Bwana tusaidie sana. Msikilize Mungu kwa moyo. Amen. Jenga tabia ya kumsikiliza na Mungu akubariki maneno haya. Amen. Mengine siku nyingine. Mengine siku nyingine. Sinipo Mwananyamala na Mungu, ni siku nyingine tutaendelea. Tuendelee ya 3, ya 4, ya 5, ya 6. Leo tuishie hapo. Amen. Jenga tabia ya kumsikiliza Mungu kwa moyo wako wote. Na njia nyepesi na nzuri, uwe na daftari, uwe na peni, uwe na Biblia. Hata ukiwa peke yako chumbani kwako, uwe na peni, Uwe na daftari, uwe na notebook ya kuandika, hata kama ni ya 500, uwe na notebook ya kuandika kile ambacho Mungu anasema na wewe kwa njia ya neno lake unapokuwa pale nyumbani. Uwe na notebook ya kuandika kile ambacho Mungu anasema na wewe unapokuwa kanisani. Ukijenga tabia hiyo, utaona kuna mabadiliko, utaanza kubadilika na utakuwa unamwabudu Mungu katika kweli.